Yoyo.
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 Jeshi.
Kasheshe.
Yoyo. Jeshi.
Anasema magodoro tumeloweka maji. Sasa inanielimisha nini mimi magodoro wewe umeloweka maji? Yaani ni elimu gani? Yaani kuna mtu anasikiliza anataka aelimike kupitia wewe. Unamwambia magodoro umeloweka maji, anamuelimisha kitu gani? Mimi juzi kati alikuja mamangu nyumbani, ikawa inapigwa hiyo nyimbo ya Diamond. Sijui ilikuwa nyimbo gani? Mimi nimetoka nje.
PTV Tanzania.
Naangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Wa Konde Boy, Konde Gang. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Kitu kizuri siku zote kikitoka, kama kikipendwa kimependwa tu. Kama watu wanasema ananunua viewers, na wao wanunue. Umeona? Kweli unasikia? Mimi nimesikiza leo zaidi ya mara 10 ile ngoma. Ile ngoma ni kali kinyama, kali sana.
Acha mambo yako bwana.
Acha ifanye vizuri tu. Acha viewers zifanyaje? Ziendelee kuongezeka. Mimi sikufichi. Ile ngoma ilivyotoka tu ndani ya dakika ngapi?
3.
Imefikisha viewers ngapi?
Milioni.
Imeziba midomo, yani kama ngoma inavyoitwa, imewaziba watu nini? Midomo. Mimi ni mshabiki mkubwa wa Konde Gang, mimi sikufichi. Ile ngoma ni kali, kali sana. Ila kwenye upande wa viewers, nyinyi mnaweza mkaongea kwamba sio marobot sijui nini, lakini kitu kizuri hakijifichi bro. Umeona? Ile ngoma imefanya vizuri, ilivyotoka imefanya vizuri, na ndio maana watu wameiangalia. Mimi nimeangalia leo zaidi ya mara 10. Sikufichi, nakwambia ukweli, asubuhi nimeiangalia, jana pia ilivyotoka nimeiangalia. Sasa kwa nini isifanye vizuri kwenye viewers?
Wanasema kijana ameboost hapo.
Hamna ajabu.
Amepromote.
Sasa na yeye wanao wa boost, mbona wao wakitoa hawawezi kuboost? Kama kuboost rahisi na wao wa boost. Umeona? Yaani kama kuboost ni rahisi na wao wa boost.
Unaweza kuniambia hivi kwa nini mwanamuziki Harmonize anapokuwa anafanya vizuri watu wanazidi kumsema vibaya nini na nini? Harmonize akifanya jambo jema lazima akosolewe. Kwa nini?
Unajua nikwambie kitu bro. Mti wenye matunda haukosi kupigwa mawe. Kwa hiyo ule ni mti wenye matunda, ndio maana unafanywaje? Unapigwa mawe.
Konde Boy.
Konde Boy jeshi. Yule anajua, mziki anaujua. Sema watu wanashindwa kumuelewa Harmonize. Umeona? Ngoja nikwambie kitu. Kwa mfano kama mimi sinamkubali Harmonize. Mimi simkubali ule upande wa pili, sikubali kabisa.
Kule kwa jamaa.
Kule sipakubali hata kidogo.
Haupo kabisa.
Kule sipo. Ukuti ukuti mwingi. Umeona? Mtu anaimba, mtu msanii mkubwa anatuimbia huo mjumba, yani nyimbo gani hiyo? Mtu unaelimisha nini? Mjumba si tumeimba utotoni, alafu unatuimbia ukubwani. Nyimbo gani hiyo? Harmonize akitoa ngoma, ndio maana nimekwambia ule ni mtu wenye matunda bro, acha upigwe mawe. Yule kijana amejipanga na anajua mziki. Kwa hiyo acha wamuongee, wanavyomuongea hawajui kama ndo wanazidi kumpandisha. Umeona? Kwa hiyo yule acha awakilishe nchi yake vizuri, anafanya vizuri, ni msanii mzuri na ndio maana amepewa tuzo hizi, tuzo 3 za heshima. Umeona? Wao kule wamechukua moja kwanza, walifanya kama wamejitoa, tukaonea huruma, tukaona tuwape tu hata hiyo moja.
Heshima.
Heshima. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo bro.
Walisema kwamba Harmonize lazima apotee kabisa kwenye game kwa sababu ameondoka kule upande wa pili kule. Kwa nini Harmonize hajapotea kwenye game tangia atoke mikononi mwa Simba?
Siri ya mafanikio kwanza ni kujituma, kuamini Mwenyezi Mungu yupo, umeona, na kupambana. Hata wewe leo hii usipopambana na kujituma huwezi kufikia malengo yako. Unaona, siku yoyote hata unapotoka, hata wewe leo ndugu mtangazaji, ukitoka labda kwenye kampuni yenu hii mnaofanyia hizi video, mtu anaweza akakusema vibaya, katoka hapa hawezi kufanikiwa, hawezi kufanya kitu chochote. Lakini siri ya mafanikio ni kujituma, kuheshimu watu, vile vile na kumcha Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anayegawa riziki. Maneno ya watu kazi yao ni kuongea, kusema, sio kutenda, kwa sababu riziki anatoa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo riziki kapewa na Mwenyezi Mungu. Umeona? Acha Mwenyezi Mungu afanye kazi yake. Sasa hivi ngoma iliyotoka tunawaziba midomo tu kama ngoma ilivyo.
Jamaa alienda kuwaona wazee kule Mtwara.
Sasa kuwaona wazee si kwao.
Alichinjiwa mbuzi.
Kwani kuchinjiwa mbuzi kitu gani?
Ona damu nini?
Kwani damu ina nini? Damu mbuzi ndio ana damu. Ukichinja mbuzi si lazima atoe damu? Au unataka atoe nini? Atoe maji?
Unaweza kuniambia hii kasi ya Harmonize labda inamuathiri vipi Diamond Platnumz?
Sasa unajua kumwasili mtu, huwezi kuongelea kumwasili mtu, yani kwamba hii kasi ya Harmonize unavyosema imwasili nanili Diamond. Sijui kama inamwasili, sijui kama anaumia. Mimi kwanza sijui kwa sababu sijui kwa yeye upande wake inakuwaje. Lakini kitu kizuri siku zote hakijifichi. Na mtu akifanya vizuri kama una roho ya hivi unamchukia, lazima uumie. Kwa hiyo yule jamaa anaumia, mimi na uhakika anaumia.
upande wa kule
Anaumia yule jamaa, mimi na uhakika anaumia.
Mzee wa foa.
Mzee wa foa kitu gani wewe? Hamna nyimbo mule. Mule hamna kitu. Amini nakwambia, mule hamna kitu. Mule sijui foa sijui nini, hamna kitu. Wanacheza cheza wanarukaruka tu kwenye maisha, wanajaribu kunanili nani albamu yenyewe ishabuma. Kwanza leo tupo kwenye mwezi mtukufu. Ndio maana unaona hafanyi vizuri. Ngoja tuone mwezi mtukufu kisha atatoa ngoma gani. Yaani yule akubali tu kwamba muziki sasa hivi unaenda kufanyaje? Kushuka. Acha vijana wafanye kazi yao. Yule tayari kashaporomoka. Hajui kuimba, anaimba matusi kila siku.
Kwa hiyo sasa hivi muziki upo Konde Gang.
Konde Gang we raha. Konde Gang na timu yao hatari.
Yo.
Timu yao hatari.
Sema jamaa Harmonize sasa hivi anakoa koa sana. Yo yo.
Yes. Ngoja nikwambie, kile ni kionjo tu kama vionjo vingine. Ukianza kuongelea kuhusu kukohoa si nini, vile ni vionjo tu kama vionjo vingine, kama yule anavyofanya upande wa pili. Umeona? Sema hii kukohoa inaongelewa sana kwa sababu watu wameipenda. Huwezi kuacha kukiongelea kitu kama hujakipenda. Umeona? Siku zote kitu kinachoongelewa ndio kilichopendwa. Ila wanajifanya kama kukiziba kionekane kama akijapendwa, kama kibovu. Mimi mwenyewe ile kohoa yake naikubali na asiache kukohoa.
Yo yo.
Yoyo. Yes.
Jamaa inasemekana kwamba sasa hivi ana mpango wa kufanya kolabo na wasanii wakubwa duniani. Unaonaje sasa kitendo cha Harmonize kusema kwamba ana mpango wa kufanya kolabo na wasanii wakubwa?
Aisee, namwombea dua. Kama ana mipango hiyo, kiukweli namwombea dua aendelee kuipeperusha vizuri bendera yetu ya Tanzania, kwa sababu msanii kufanya korabo na wasanii wa nje ni kupiga hatua. Umeona? Ina maana wamemuona, wamesikiza ngoma zake, wamemuona msanii mkubwa anafaa, wamechukua tuzo 3 Tanzania, na maana anakubalika. Hawezi kufanya ngoma na mtu hana tuzo Bongo hapa. Tuzo anapewa. Watu wanaangalia kwanza kwako umefanya kitu gani. Harmonize mwaka jana akafanya vizuri, ndio maana akapewa tuzo hizi 3. Ndio maana wale wanaangalia, wamemuona wakasema ngoja tufanye naye nini collab. Msanii wa nje bro hawezi kufanya na wewe tu ngoma hivi hivi hata kama unamlipa hela. Lazima aangalie kwanza, je, kwako unakubalika? Afrika hii uliopo mashariki unakubalika? Konde Boy the number one, kama kwenye ngoma ya mdomo unavyosema Konde Boy the number one. Number one yule jamaa anajua mziki.
Acha mambo yako. Wewe namba moja. Unampa nafasi
Nampa nafasi sana, anaendelea kufanya vizuri sana. Amini nakwambia, ataendelea kufanya vizuri na atapeperusha bendera yetu ya Tanzania. One day yes, mtakuja kuniambia mzee wa Uno hatari.
mzee wa Uno. Tuliona mwaka huu Harmonize alianza na ngoma ya mwaka wangu. Kwa nini aliimba hii ngoma ya mwaka wangu huu mwaka 2022? Alikuwa anamaanisha nini huyu kijana Makonde?
Unajua kila nyimbo inapotoka inakuwa inawafundisha watu. Unajua unaweza ukaimba nyimbo sio kama inamuhusu yeye, inaweza kuwa inahusu jamii. Kwa hiyo yule nyimbo zake huwa anatoa kuelimisha jamii. Kwa mfano kama mimi unavyoniambia, huu mwaka yaweza kuwa miaka ya nyuma nilifanya mistake, lakini kupitia nyimbo ya Harmonize nikasema huu mwaka leo ni wangu, lazima na mimi nifanyaje, nipambane ili niweze kufikia malengo. So kila ngoma anayotoa Harmonize sio kama inamuhusu yeye, anatuimbia sisi, kutuelimisha sisi na kutufundisha. Achana na wale. Sasa kama nyimbo ile huo mjumba inafundisha nini hiyo nyimbo?
Hamna kitu.
Hamna kitu mule.
Anachukua naweka wa.
Hamna kitu. Hamna kitu kule kushaisha. Walishafeli, wakubali tu huu msimu wamwache Konde Boy afanye yake.
Na alitozwa shilingi milioni 600 kijana walimchutoza.
Yani ngoja nikwambie kitu, ukiongelea issue kama hii hapo, ukiongelea issue ya milioni 600, mimi kwanza Harmonize nampongeza.
Milioni 600 kutoza.
Harmonize kipindi anatoka upande wa pili alikuwa anataka peace. Hakutaka yale maneno maneno. Na ndo maana akaamua kutoa ile pesa. Lakini kama alikuwa anataka kugombana nao wale jamaa, angeenda kama Lichi alivyofanya, angepitia shortcut, ina maana ingekuwa hivi. Kumbe sisi tumefanya wema, wao wanatulipa nini? Mabaya. Na ndo maana nakwambia riziki anayegawa ni Mwenyezi Mungu. Sasa hivi Harmonize anafanya vizuri kupitia majungu yao waliomfanyia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaona. Usifikiri wewe leo hii unatenda dhambi au unafanya kitu kibaya cha kumfanya mwenzako ashuke, Mwenyezi Mungu kafikiria aoni. Mwenyezi Mungu anaona. Umeona? Na Mwenyezi Mungu anapokuja kuchukua riziki yako na kumpa mtu mwingine, ndo kama hivi Harmonize anavyofanya. Sasa hivi ninapozungumzia Harmonize, nazungumzia msanii mkubwa Afrika Mashariki. Na
Bwana
Afrika Mashariki hii kwanza kashaiweka hapa. Sasa hivi sisi tunaangalia mbele. Na ndio maana tunataka tufanye makolabo mbele. Kwanza umeona ile listi anaoenda kuperform nchi za nje.
Mbona London wapi?
Ndio hivyo sasa, ndio ninavyokuambia mtu mzuri unapigwa matunda. Wao wana listi, imetoka listi. Kwa matunda.
Bado.
Si wana hii sijui nini, sijui 4, sijui mafao, sijui nini. Mimi sielewi. Sielewi. Haina noma bro.
Unamuona wapi Harmonize kwenye game ya muziki?
Kiukweli Harmonize nazidi kumwombea dua na namuona akiendelea kufanya vizuri kwenye mziki wake, kwa sababu Kwanza albamu hii iliyotoka ina nyimbo nzuri tumesikiliza. Vile vile naamini ataendelea kutoa nyimbo nzuri ambazo zitaweza kutuburudisha na kuweza kumfikisha juu zaidi. Kwa sababu kwanza anajua kuandika, ni mwandishi mzuri, anajua kutunga nyimbo, anajua kuandika story. Kwa hiyo mimi namuona Harmonize kwenye dunia nyingine kabisa. Yaani atakuwa msanii mkubwa zaidi ambaye hajawahi kutokea hapa nchini.
Wewe.
Amini nakwambia.
Mna mashaka mashaka hivi.
We mashaka ninayo wapi? Mashaka mimi sina wewe. Sina mashaka. Haina noma.
Sawa, labda Instagram watakupataje huko watu wa kufollow?
Bana, mimi Instagram naitwa Achaga Mtu Mbaya.
Achaga.
Wewe andika tu Achaga Mtu Mbaya. Wananiita rais wa Kongo Tower, rais wa Kariakoo, Mtu Mbaya. Ila Instagram natumia Achaga Mtu Mbaya, Facebook Achaga Mtu Mbaya.
Watu wa kufollow.
Walifollow kwa wingi. Nawakilisha jeshi pande hizi za Kongo Tower.
Sio? Hongera sana.
Haina noma mwanangu. Poa poa.
Yoyo.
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 Jeshi.
Kasheshe.
Yoyo. Jeshi.
Anasema magodoro tumeloweka maji. Sasa inanielimisha nini mimi magodoro wewe umeloweka maji? Yaani ni elimu gani? Yaani kuna mtu anasikiliza anataka aelimike kupitia wewe. Unamwambia magodoro umeloweka maji, anamuelimisha kitu gani? Mimi juzi kati alikuja mamangu nyumbani, ikawa inapigwa hiyo nyimbo ya Diamond. Sijui ilikuwa nyimbo gani? Mimi nimetoka nje.
PTV Tanzania.
Naangalia PTV Tanzania. Enjoy.